Mbele yenu ni mawakili wa kujitegemea. Naitwa Juma Nasoro na kulia kwangu anaitwa wakili Aloisi Komba na pale ni wakili Dennis Tumaini na kushoto kwangu hapa wakili Jeremia Mtobesya, lakini pia yuko mwenzetu ambaye hajafika hapa, wakili Deusdedit Luteja. Sisi mawakili watano kwa pamoja tuliona baada ya kufuatilia mchakato wa uchaguzi wa TFF, tuliona kuna kasoro nyingi na kuna mambo mengi ambayo tusipoyashughulikia mapema tunaweza kupata uchaguzi usiokuwa sahihi, lakini vile vile tutapata viongozi ambao wametokana na taratibu ambazo sio sahihi vile vile. Sasa tuliamua kuchukua barua, kuandika barua ya kuipeleka BMT. Sisi kama mawakili watano, barua tuliipeleka tarehe 2 Julai ya mwaka huu 2025. Katika barua yetu tumeeleza mambo mengi mle ndani, lakini kikubwa tulichoitaka BMT ifanye iingilie kati na kuhakikisha sheria zinatekelezwa kama ambavyo imepaswa kuwa. Kama mnavyofahamu, BMT ndiyo chombo cha kisheria kilichopewa na mamlaka na sheria ya Bunge kuwa msimamizi au controller au regulator wa masuala yote ya michezo, sio tu mpira wa miguu, lakini masuala yote ya michezo katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa BMT kama chombo cha kisheria ambacho kimekasimiwa na sheria kusimamia michezo, hakiwezi kukaa pembeni kikitazama tu kanuni na sheria zikibagazwa bila yeye kama msimamizi au regulator kuchukua hatua yoyote. Kwa hivyo tuliandika barua ile ambayo mmeiona wengi kwenye mitandao, tukiitaka BMT ijitokeze na ichukue hatua. Katika mchakato wa uchaguzi wa mwaka huu wa TFF, malalamiko makubwa yamejitokeza baada ya mgombea mmojawapo kujitwalia kwa hila endorsement. Kama mnavyofahamu, kanuni za uchaguzi zinataka mgombea wa urais wa TFF ni lazima apate endorsement zisizopungua 5, na kwa mujibu wa katiba ya TFF wanaopaswa kutoa endorsement ni vyama wanachama wa TFF. Sasa vyama wanachama wa TFF ni 47. Sasa huyo mgombea mmoja amechukua endorsement 46 isipokuwa moja, na ambayo kwa sasa imebainika endorsement hiyo ambayo haikuchukuliwa ni endorsement kutoka kwenye klabu ya Yanga. Sasa sisi tunaona hii ilikuwa ni hila na ilifanywa hivyo kwa makusudi ili kuzuia mchakato huu usiende katika utaratibu wa kidemokrasia wa kila mtu ambaye ana sifa kuweza kuingia katika mchakato wa uchaguzi. Sasa kinachoongoza uchaguzi huo ni katiba ya TFF pamoja na kanuni za uchaguzi. Katiba ya TFF inatoa nafasi kwa mwanachama wa TFF kutoa endorsement, na katiba ile inasema endorsement inayotolewa na mwanachama huyo kwa mgombea inapaswa kuwa mgombea mmoja tu. Taasisi au mwanachama wa TFF hapaswi kutoa endorsement kwa mgombea zaidi ya mmoja. Lakini kwa kuwa hiyo katiba imetoa nafasi hiyo, mgombea mmojawapo ametumia nafasi hiyo kuchukua endorsement ya 46 ili wengine wasiweze kupata endorsement, kwa sababu wanachama wa TF watakuwa wamezuiwa kikanuni kuweza kutoa endorsement kwa wanachama wengine baada ya kumpa endorsement mgombea mmoja. Na hilo lilifanyika kabla ya tangazo la uchaguzi. Maana yake ni kwamba huyu mtu alipata endorsement au alianza mchakato wa uchaguzi prematurely, kabla uchaguzi haujatangazwa rasmi. Hilo nalo ni kosa. Lakini ukiacha hilo, pia kuna tatizo la mtu mmoja kuamua kujimilikisha TFF. Tunatumia neno kujimilikisha kwa sababu tunayo sera ya michezo, sera ya maendeleo ya michezo ya mwaka 95, 1995, kuondoa tatizo la watu kujimilikisha vyama vya michezo. Sera ile imeweka ukomo wa mtu kuongoza na wametajwa watu mle, mojawapo ni viongozi wakuu ambayo kwa TFF ni rais. Kwa mujibu wa sera haipaswi kuongozwa zaidi ya vipindi vitatu vya miaka mitatu mitatu, isipokuwa TOC. TOC wenyewe kwa mujibu wa sera ndio wameruhusiwa kuwa na vipindi vya visivyozidi viwili, lakini kwa miaka minne minne. Sasa kwa TFF kuruhusu mgombea kiongozi wa TFF kugombea mara ya tatu, maana yake ni kwamba anakwenda beyond kipindi ambacho kimewekwa kwa mujibu wa sera. Sasa inaweza kuwa hoja kwamba pengine sera sio sheria, lakini sisi tuseme sheria zinaundwa ili kuitekeleza sera. Sera haiwezi kusimama peke yake bila ya sheria, na msimamizi wa sera ya michezo pamoja na vyombo vingine ni BMT. BMT inapaswa kusimamia sera, na kwa bahati nzuri BMT kama regulator ndiyo anayesajili katiba za vyama vya michezo. Sasa BMT ilisajili katiba ya TFF ili hali katiba ile inakwenda kinyume cha sera. Sasa ni wakati muwafaka kwa BMT kujitokeza na kuchukua hatua kama taasisi regulator kuona kwamba hili linarekebishwa. Lakini ukiacha hilo, kanuni za uchaguzi za TFF ambazo zinaongoza uchaguzi huu wa sasa zilitungwa mwaka 2021. Kanuni hizo mpaka sasa tunavyozungumza na nyinyi hazijapata approval au uthibitisho wa BMT. BMT kama nilivyosema ikuwa ni taasisi regulator, haiwezi kukaa pembeni ikaacha uchaguzi wa chombo muhimu kama TFF uongozwe na kanuni ambazo yeye BMT hajaziapprove. Hilo ni tatizo. Maana yake ni kwamba uchaguzi wa mwaka huu unaendeshwa bila ya uwepo wa kanuni, na umuhimu wa BMT kujitokeza na kueleza umma kwamba kanuni zile haijazithibitisha zinazoongoza uchaguzi wa mwaka huu itasaidia kufahamisha umma tatizo lililopo, kwa sababu mpira wa Tanzania sio mpira wa watu wachache, ni mpira wa watu, na mpira ni kazi ya watu, shughuli ya biashara ya watu, na ni shughuli ambayo iko na maslahi ya umma mkubwa wa Watanzania. Katika minajili hiyo, haiwezekani kuwepo na kanuni inayoongoza uchaguzi wa kuweka viongozi wa kusimamia huo mpira, kanuni hizo ziwe out of control na BMT. Hiyo haiwezekani. Iko mifano michache tunaweza kuionyesha BMT iliwahi kukataa kusajili katiba kanuni katiba ya vyama vya soka DRFA, na ikatoa maelekezo ya marekebisho yafanyike kwa sababu katiba ya DRFA ilikuwa inakwenda kinyume na sera na mwongozo, kwa sababu iliweka ukomo.
Katiba.
Hiyo katiba ya DRFA ilikuwa ina ukomo nje ya ukomo unaotambulika na sera ya nchi, na sio DRFA pamoja na chama cha mpira cha Ubungo, wilaya ya Ubungo, na wenyewe vile vile walikataliwa kusajiliwa kwa sababu hiyo hiyo. Sasa kwa nini kuwe na double standard kwenye jambo moja? Tunataka BMT ijitokeze hadharani na ichukue hatua. Hiyo ndio takwa tuliloliwasilisha BMT, na tunataka umma ufahamu hivyo. Kuna hisia au maneno kwamba BMT ikiingia na kusimamia sheria itakuwa inakwenda kinyume na maagizo ya FIFA. Mnadanganywa. FIFA hakuna sehemu iliposema kwamba vyombo vya serikali visisimamie sheria zake zinazohusu michezo wa mpira wa miguu katika nchi husika. FIFA haiwezi ikaendesha mpira kama hakutokuwa na serikali inayosimamia sheria za nchi. Sheria za nchi zinabaki pale pale, na mambo ambayo yamekatazwa na FIFA hayahusiani na vyama ambavyo ni regulatory authorities kusimamia sheria. Sisi tunaitaka BMT isimamie sheria. Imeundwa na sheria ya Bunge, ifanye jukumu lake katika hili, badala ya kuchukua hatua za kwenda katika mahakama za kawaida. Sisi tumeona kabla ya kufika huko tuchukue hatua hii ili haki iweze kutendeka na sheria zisimamiwe. Hilo ndilo jambo letu. Kama BMT haikuingilia kusimamia sheria sasa, maana yake mchakato huo utaendelea na itakuwa ni jambo sio zuri. Tutapata uongozi ambao uko kinyume na sheria. Sasa kwa maslahi ya umma na kwa maslahi ya kisheria, BMT ifanye wajibu wake sasa, isisubiri mambo yaharibike, ichukue hatua. Barua tumeipeleka tarehe 2 Julai na leo ni tarehe 3 na mchakato unaendelea. Hakuna sababu ya BMT kukaa kimya bila kuchukua hatua haraka iwezekanavyo. Asante.
Tumepeleka barua lakini kuna mchakato unaendelea na wasipojibu tutafanyaje? Nasoro ameelezea na hata kwenye barua yetu tulielezea. Tumeamua kuanza na hatua ya kuifikia BMT. BMT ndio anayesimamia masuala ya michezo. Ukisoma sera, ukisoma sheria iliyoanzisha BMT yenyewe, kanuni zake. Sasa kwa sababu wao wana mamlaka ya kusimamia na kuregulate, wao wanaweza tunategemea watazishughulikia hizo hoja au hayo malalamiko haraka iwezekanavyo. Ikishindikana hapo, tutakaa tutafikiria, lakini hatua ya kwanza kabisa tutakayoifanya ni kwenda mahakamani, kwa sababu mahakama pia zipo na itakuwa sio mara ya kwanza haya mambo kufika mahakamani. Tumeanza hivi kwanza ili kuitaka BMT ifanye kazi ambayo inapaswa kufanya sheria.
Na kwa kuongeza tu hapa kwenye barua yetu kuna viambatanisho viwili muhimu sana. Kimoja tumeonyesha wagombea, lakini cha muhimu zaidi ni ile kalenda ya matukio ya uchaguzi wa shirika la mpira, tukionyesha mchakato unaoendelea na ambao tunaomba ubi suspended, na then tukaambatanisha hii kalenda ya ambayo BMT naamini watakuwa naangalia kinachoendelea na ambacho kinapaswa kusitishwa, na kwa maelekezo au maombi ambayo tumewaelekeza kwamba ni muhimu kwa maslahi mapana kama alivyosema wakili mwandamizi Nasoro. Kwa hiyo hilo nalo lazima waliangalie, lakini kuna kitu hapa amesisitiza wakili Nasoro, wao ndio wasimamiaji wa kuhakikisha sheria na taratibu zinaenda ipasavyo. Kwa hiyo kwa msingi huo sisi tumepeleka barua yetu kiungwana sana, hatujawapatia muda, lakini muda wanatakiwa waangalie hii kalenda. Tunaamini kwamba swala hili wataliamua hata kabla ya kufikia mwisho, kwa sababu leo tunavyozungumza, baada ya usaili wa jana, sasa yataingia masuala ya kamati za maadili na zingine, lakini tunaamini wataliamua mapema, na sisi vile vile tupo tayari na tutafurahi tukiitwa BMT na hata upande wa pili nao ukiitwa, lakini sisi tupo tayari kuwasilisha haya ambayo tunaeleza mbele ya BMT na tukafanya majadiliano tukaangalia, kwa sababu kama BMT kwa mfano iliposajili katiba ya TFF 2020 haikuangalia kifungu ambacho sisi tumekijadili sana cha 30, pengine tutaweza kuangalia, kujadiliana na kuangalia na sera na kanuni, kwa sababu kanuni ile ambayo mpaka imesema haiwezi kuguswa na chombo cha serikali au organ yote sio sawa, haiwezekani. Katiba uisajili kule, alafu kanuni wewe uendelee mwenyewe unavyofanya na kuweka masuala kama haya ya uthibitishaji, ENDORSEMENT na nini. Kwa hiyo nilikuwa naongezea hapo.
Ametangulia kusema Nasoro hapa kwamba sera watu wanaweza wakasema sera haiwezi ikawa enforceable kwa sababu inatakiwa kwanza iwe ni sheria, lakini tunachotakiwa kutambua ni kwamba sera ni kama mwongozo wa namna ambavyo kikundi fulani cha watu au jumuiya fulani, hasa sisi wa Tanzania, sera yetu tumekubaliana kwamba tunatakiwa tuenende kwa mfumo fulani. Ndio maana kwenye sera yetu tumesema, alivyotangulia kusema Nasoro kwamba isitokee ile dhana ya kuhodhi shirikisho, chama, klabu au organ yoyote ile ambayo inahusu masuala ya michezo. Sasa kwenye sera inasema, ametangulia kusema Nasoro hapa, kuna ukomo uliowekwa kwenye sera na ukomo ule unatakiwa ufatwe, na kama alivyosema Nasoro, na kuna uthibitisho kwamba wapo watu ambao walileta kusajili katiba zao ambazo zinakiuka huo utaratibu wa ukomo uliowekwa kwenye sera, BMT wakakataa. Sasa kwa namna hiyo hiyo ndio tulikuwa tunaiomba BMT iangalie pia katiba ya TFF, kwa sababu alitumia Nasoro neno ambalo nadhani ndio linaakisi kitakachodhaniwa ni double standard. Kwa nini wengine wazuiwe alafu hawa wakataliwe? Na of course wanaweza wakasema kwamba sera inasema ukomo ni wa awamu tatu, lakini hizo awamu tatu na zenyewe zimewekewa ukomo ni wa miaka mitatu mitatu. Kwa hiyo 3 mara 3 ni 9, 4 mara 3 ni 12. Kwa hiyo logically inakataa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata ukitumia common sense ya kawaida vinakataa na inaonekana kabisa kwamba vinaenda kinyume na sera. Sasa hizo hizo sera ambazo BMT ili enforce kwa watu wengine, iangalie pia namna ya kuenforce kwenye TFF. Na Sera sio sheria ndio, lakini ni mwongozo wa namna ambavyo tumekubaliana kuenenda kama taifa. Kwa hiyo bado ina nguvu zake.
Labda kwa kuwa nadhani mwaka jana 2024 kati ya mwezi wa 8 ambao ni mwezi Agosti na mwezi wa 11, Baraza la Michezo la Taifa la Tanzania, BMT, walikataa kusajili katiba za shirikisho la mpira la mkoa wa Dar es Salaam pamoja na shirikisho la wilaya ya Ubungo ambazo hizo katiba zilikuwa zimeandikwa kwa kuasili ama niseme kwa kuadapt kile kifungu cha katiba ya TFF. Kwa hiyo wao wakawapa maelekezo kwamba kifungu kile kinakiuka aya ama tamko la 523 la sera ya michezo ya taifa ya mwaka 1995, hivyo hicho kifungu kisitumike kwenye uchaguzi. Kwa na sisi rai yetu ni kwamba tunataka BMT kwa kutumia spirit ile ile ambao waliowarudisha nayo chama cha mkoa wa Dar es Salaam, chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam pamoja na chama cha soka wilaya ya Ubungo, spirit ile ile kwamba kile kifungu hakipaswi kutumika kwa sababu kina mamlaka.